Asante sana. Kwanza kabisa tunaishukuru serikali kwa ajili ya hii sheria mpya ya microfinance. Sheria hii itasaidia sana kuweka utaratibu ambapo vikoba vitaanzishwa, vitaendeshwa na vitasimamiwa. Kwa maana hii sasa hivi serikali imeangalia kwamba vikoba vinabidi visimamiwe na vile vile viendeshwe kwa mfumo mzuri, na sheria hii itakuwa ni mkombozi sana kwa taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya microfinance. Kwa mfano vikoba sisi tunasimamiwa na tunaanzishwa na tunasajiliwa katika idara ya maendeleo ya jamii, na hili ni jambo jema sana kwa vikoba kuwa kusajiliwa, na hatimaye uendeshaji wetu pia unatakiwa uwe na uwazi na vile vile uwe na tija. Kwa maana hiyo ule usimamizi utasaidia sana vikoba kukua na kuendelea vizuri hapa nchini. Tumeona kwanza kabisa tulichoona sisi hapa ni fursa, ukuaji mkubwa sana. Wafanyabiashara wengi wameweza kukua tangu walikuwa wanatengeneza product ambazo hazina packaging nzuri, lakini sasa hivi wanapaki vizuri na nini, na huo ukuaji unakwenda moja kwa moja. Na sasa hivi tuna mpango mkubwa wa kutengeneza madirisha kwa ajili ya wanawake wazalishaji, kiasi kwamba kama wanawake wanazalisha sabuni, labda wanawake tunawaunganisha pamoja, wanakuwa wanawake labda 30 wanazalisha sabuni na wananunua kiwanda kikubwa. Kwa hivi tarehe 30 mwezi huu wa 10 tutazindua mkakati mkubwa sana wa madirisha kwa wanawake wazalishaji, na hiyo ndio itakuwa mwanzo wa Tanzania ya viwanda kwa wanawake. Kwa hivyo nawaalika wanawake wote washiriki tarehe 30 mwezi wa 10 katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere kule mjini Posta. Wataweza kuona namna gani wanaweza kuungana kwa pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Karibu.